Brian, Brian, nakuhitaji.
Unajiendekeza. Hiyo ni hamu ya kiwango gani ambayo uko nayo wewe jamaa?
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nani atakayenishika mkono nikikukumbuka tena? Uliniahidi hautoniacha, ukanishika mikono ukalia. Leo machozi yale yale yananitoka mimi peke yangu.
Naogopa siku ukifika mjini utanikumbuka kwa mbali, halafu taratibu utanisahau kabisa.
Ukiondoka.
Brian, hivi mimi ni mwanamke au mwanaume?
Sasa swali gani unaniuliza? Na unamaanisha nini?
Umeniambia niwekee dawa ya usingizi bibi na na stress. Hiyo haya. Alafu mimi na tupo tukaisha. Nashangaa sasa hivi kuna lami.
Huu ndio ulikuwa mpango, na hata mimi nilitaka hivi, lakini imetokea kama emergency na nilikuta tumemfikia usingizi na kalala mko na rami ni kama yaani kutokea tu bahati mbaya, lakini mpango ulikuwa pia kwa pamoja na wewe. Sasa sikiliza, wewe takalale bila mwenye.
Brian, hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa na njaa na kiu. Brian, mimi na njaa na nina kiu. Naomba usinitese Brian. Na nakumbuka nilikwambia kwamba tukipata chance tuonane. Brian, nakuhitaji. Sasa Allah kuna mpaka.
Oh.
Brian, nimezidiwa.
Wewe ina maana wewe huwezi kukaa na sitaki. Huwezi.
Brian, siwezi. Brian, nimezidiwa.
Lakini nilipokuambia subiri nakuja, nakuja.
Ah, sawa.
Brian, Brian, naondoka. Brian, Brian, nakuhitaji.
Unajiendekeza. Hiyo ni hamu ya kiwango gani ambayo uko nayo wewe jamani?
Yeah. Usiku wa leo machozi yananitoka kwa sababu kesho hutokuwa tena karibu yangu. Tulikaa chini ya mti ule ule tukiota maisha ya milele. Mkono wako ndani ya wangu, moyo wangu ulikuwa salama. Leo unasema unaondoka, kuniacha na kumbukumbu zako. Kijiji hiki kitakuwa kimya bila sauti yako karibu yangu.
Brian, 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 amka, amka.
Rami. Imekuwaje?
Mungu wangu, nini kimetokea?
Imekuwaje umelala humu?
Mimi sijui.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile.
Jana ulilala wapi?
Eh?
Ulilala wapi?
Si nilala sebuleni.
Na kwa nini umelala sebuleni?
Yaani hilo swali inabidi nikuulize wewe mume wangu. Yaani unaniachaje mimi sebuleni nimelewa kiasi kile, wewe unakuja kulala chumbani peke yako kweli? He? Haya sasa, kwa mfano ndo umenitoa tumeenda klabu, ukaniacha nipo kwenye hali ile, si wangeshanipitia wauni?
Mimi nilikuwa nawe bado hujaanza kulewa. Na mimi nikajiona tayari nilipofikia sije nikatoa aibu pale. Kwa nikatangulia ndani. Na wewe pia ni mtu mzima, ungejiona tayari sasa pombe zimekukamata ungeinuka ukuja ndani. Sasa kwa nini umekubali kulala sebuleni? Eh?
Hmm.
Ah, ba. Ishatokea. Anyways.
Mapenzi ya kweli hayavunjiki kirahisi, hata ndoa
Eh. Vipi?
Hamna kitu, nataka nifanye tu usafi.
Uko sawa?
Eh.
Mapenzi ya kweli hayavunjiki kirahisi, hata ndoa ikija. Tuliahidiana chini ya nyota, tukaapa mioyo haitatengana.
Yaani Ngebo, hii nyumba ina mambo ya ajabu sana.
Ya ajabu kivipi?
Jana usiku nje nimemkuta Brian na Ramia mkaa alokaa. Yaani tafikiri wale wapenzi wa muda wamekaa wamesogeleana wameshikana hivi kabisa.
Lakini wale si mtu na shemeji yake wale. Isitoshe wale ni marafiki tu.
Mtu na shemeji yake sasa kubwa kuliko leo. Leo asubuhi nitoka zangu chumbani nikafanya usafi wapi? Sebleni. Ibra na Tracy. Nimekuta wamelala wamekumbatiana. Huo mkumbato baba. Sio anchi. Utafikiri wametoka kufanya mapenzi sasa wamechoka wamekumbatiana wamelala.
Hey. Wewe niache bwana. Mimi hapa na vipengele kibao. Mzazi mwenzangu anataka kuniletea mtoto hapa nibwagie.
Mtoto? Hiyo ndio tabu ya kuzaa mapema. Unazaa na mwanamke ambaye hajielewi, mwanamke mbaya amekaa kishangingi shangingi tu. Haya, kuletea mtoto. Unakaa zako hapo getini, mtoto wako mgongoni, sio mbaya.
Hiyo sina wewe upoje kwani? Kwa unanicheka au?
Hilo sio mbaya. Ndio kusaidia kuchemsha maziwa.
Ah, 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 ah.
Mapenzi ya kweli hayavunjiki kirahisi, hata ndoa ikija. Tuliahidiana chini ya nyota, tukaapa milele, lakini maisha yakatupeleka mbali. Leo tunatazamana kwa siri na maumivu ndani ya nyumba moja, kila mtu anaigiza furaha, lakini usiku ukifika, machozi yanazungumza peke yake. Nani wa kulaumiwa, moyo au maisha? Kwa nini penzi la zamani linarudi tena? Mwili uko hapa lakini moyo mbali. Mapenzi yamegeuka kuwa siri.